Leo hii moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram kuna jambo moja ambalo limepata kuzua gumzo kubwa sana ambalo linamhusu mama mzazi wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Mama Dangote. Mama Diamond Platnumz kwenye mtandao wa Instagram ana followers zaidi ya milioni 1. Ni kati ya watu maarufu ambao wamefuatwa sana moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Hivyo basi inampa urahisi wa Mama Diamond Platnumz kuwa midomoni mwa watu mbalimbali kila kukicha. Na of course Mama Diamond Platnumz ni mtu ambaye kiukweli kabisa anashinda sana online, hivyo basi mara nyingi sana anapata kujibizana maneno mbalimbali yeye pamoja na mashabiki zake. Lakini jambo ambalo limepata kuibuka siku ya leo limepata kuzua gumzo kubwa sana kutokana na muonekano wa mama mzazi wa Diamond Platnumz. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Ni muhimu zaidi kwa wewe kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Siku ya jana, ilikuwa ni siku ya 40 tangu mtoto Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Nasib Junior atimize siku 40 kuwepo katika ulimwengu huu. Mtoto wa Diamond Platnumz alizaliwa tarehe 2 Oktoba 2019 na sasa hivi ana zaidi ya siku 40. Hivyo basi Watanzania mbalimbali walikuwa wanahitaji sana waje kumuona siku ya 40, yani wapate kuona sura ya mtoto wa Diamond Platnumz siku ya 40. Lakini kwa bahati mbaya sana hatukupata kujua kwamba kwa sababu gani familia ya Diamond Platnumz bado hawajaamua kuachia sura ya mtoto Diamond Platnumz ili Watanzania waweze kupata kumfahamu. 2016 mtoto wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Nillan alipata kutambulishwa rasmi kipindi kile ambapo alifanyiwa 40 kubwa kabisa ambayo ilikuwa inaitwa 40 ya Prince Nillan. Of course watu wengi sana wamebaki njia panda na kujiuliza kwa nini familia ya Diamond Platnumz mpaka sasa hivi hawajapata kumuonesha sura ya mtoto wa Diamond Platnumz rasmi. Lakini siku za nyuma kidogo Mama Diamond Platnumz alipata kutuahidi kwamba Diamond ana mpango wa kufanya 40 kubwa sana ya mtoto wake huyo ambaye anafahamika kwa jina la Nasib. Lakini siku ya jana ilikuwa ni kimya kimya sana na hatukupata kuona sherehe yoyote kubwa ambayo amefanyiwa mtoto huyo. Lakini moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram wanasema kwamba mtoto huyo hajapata kufanyiwa 40 kwa sababu Diamond Platnumz kwanza kabisa sasa hivi yuko Zanzibar, na pia Diamond Platnumz alikuwa na uchovu mkubwa sana wa Wasafi Festival ambayo imepata kufanyika siku ya Jumapili. Hivyo basi ingekuwa ni vigumu sana kwa familia ya Diamond Platnumz kuandaa 40 kubwa, kwani kulikuwa kuna matukio mbalimbali ambayo wamepata kuyafanya. Lakini leo hii moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, mama mzazi wa Diamond Platnumz amepata kutupia baadhi ya picha zake nzuri kabisa, baadhi ya picha ambazo zinaonyesha namna ambavyo Mama Diamond Platnumz amepata kupendeza. Lakini hizo picha zinaonekana zimeshaingia Photoshop kabisa. Lakini ukiachana hizi picha, wiki lililopita kuna picha moja ambayo ilipata kusambaa sana Instagram ikimuonesha Mama Diamond Platnumz amevaa kofia nyekundu pale juu na hapa pembeni yupo na Uncle Shamte, na hiyo picha ilipata kuzua gumzo kubwa sana. Watu wengi sana walipokuwa wanaitazama ile picha, ilisemekana ni sawa tu wanavyomtazama Tiffah akiwa uzeeni. Watu wengi sana walisema kweli mama mzazi wa Diamond Platnumz amefanana sana na Tiffah. Sasa moja kwa moja picha za leo, mama mzazi wa Diamond Platnumz amepata kuposti kupitia Instagram account yake, na kwa chini pale ameandika caption ambayo inaelezea maisha yake ya siku za nyuma. Mama Diamond Platnumz amesema, zamani nilikuwa natoa machozi wakati napuliza kuni, lakini kwa sasa hivi natabasamu na nasubiria msosi uweze kuiva katika gesi. Hayo ni maneno mazito sana ambayo Mama Diamond Platnumz ambayo amepata kuelezea namna ambavyo ameishi maisha ya shida zamani, lakini kwa sasa hivi Maisha yake kidogo yako fresh, ana uwezo wa kupikia mpaka gesi. Lakini kwa chini pale kuna comments mbalimbali za mashabiki, na hii hapa comment ya kwanza kabisa inasema, maneno yafuatayo. Inasema, mara nyingi huwa sipati kuangalia picha zako, lakini kwa sababu leo hii umepata kuandika ujumbe mzito, ujumbe ambao una mashiko kweli kweli, nimeamua nitazame picha zako kwa makini kabisa, na leo hii nimegundua kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz kiukweli kabisa unafanana na Tiffah. Basi pale chini mama mzazi Diamond Platnumz ameamua kumjibu huyo shabiki na kusema asante sana, ni kweli. Sasa mashabiki mbalimbali kiukweli kabisa wamesema mama Diamond Platnumz amefanana na Tiffah akiwa na makeup, mama Diamond Platnumz amefanana na Tiffah asipokuwa na makeup. Hivyo basi Tiffah inasemekana kwamba amechukua sura copyright kabisa ya mama mzazi Diamond Platnumz au bibi yake Tiffah. Sasa leo hii kuna maswali mbalimbali ambayo yamepata kutokea. Watu wengi wanauliza kwamba je, kama Tiffah amefanana na mama Diamond Platnumz, je, ni kweli kwamba Diamond Platnumz amefanana na mama yake? Kwa sababu pia kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba Tiffah amefanana sana na msanii Diamond Platnumz, lakini leo hii watu wanasema Tiffah amefanana na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Hayo ni maswali mbalimbali ambayo watu wanajiuliza kama kweli Tiffah, Diamond pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz wamepata kufanana. Na hayo yote yametokana kwenye hiyo picha ya mama Diamond Platnumz ambayo alipata kupiga siku hiyo. Basi kuna mambo mengi sana ambayo yamepata kuongelewa, lakini Watanzania wengi wanashauku na kuona kwamba mtoto wa Tanasha Donna atafanana na Diamond Platnumz au atafanana na nani, kwa sababu mpaka sasa hivi jina tu amefanana tayari na Diamond Platnumz, na kuna posti mbalimbali ambazo mwanadada Tanasha alipata kuziposti, alisema huyu ni kama pacha wa Diamond Platnumz. Basi watu wengi sana tuna hamu kuona mtoto wa Tanasha Donna pamoja na Diamond amefanana na nani? Amefanana na Diamond au amefanana na Tanasha Donna? Basi hapo chini moja kwa moja utaenda na kuachia komenti yako. Naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Nikushukuru sana ambaye umepata kutazama habari hii. Asante sana.